Tahadhari hiyo imetolewa mjini Ludewa mkoani Njombe na Bwana Amon Mpanju wakati akizungumza na mamia wananchi waliojitokeza kusikiliza sera za Dr. John Pombe Magufuli, na kuongeza kuwa wakati dunia ikihaha kupambana na janga la matukio ya kigaidi yanayosababisha vifo na ulemavu wa kudumu kwa binadamu bila kujali imani zao za kidini na mataifa yao, baadhi ya viongozi wanaowania kuliongoza taifa la Tanzania wanatangaza hadharani kuachia huru watuhumiwa wa ugaidi waliosababisha vifo na majeruhi kwa viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu sambamba na wageni wa mataifa mengine, na kuwataka Watanzania kumshangaa kiongozi wa aina hiyo, lakini pia kutafakari kauli hiyo ya Mheshimiwa Lowassa.
Rashid Ali alimwagiwa tindikali pamoja na shehe mmoja anaitwa Mohamed pamoja na wazungu, kuna mmoja alikuwa anaitwa Kati G na mwenzake wa Marekani, walimwagiwa tindikali. Lakini tumeshuhudia makanisa yakichoma kule Mbagala, Dar es Salaam, Tanga, Zanzibar, Arusha na hata Chato. Sasa kama huyu mgombea urais anadiriki kusema atawaachia watu ambao wamesababisha machafuko na umwagikaji wa damu, watu waliopelekea pia vituo vya polisi kuweza kuvamiwa na wamekamatwa, wako mahakamani, mashauri yao yanashughulikiwa, yeye anasema atawaachia. Ana nia gani kwa Watanzania?
Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika ubora wake amefanya mikutano zaidi ya mitano akiwa njiani kutoka mkoani Njombe kuelekea wilayani Ludewa kwa njia ya barabara, ambapo amekuwa pia akisikiliza kero za walemavu alionana nao na kuongeza kuwa uongozi ni msalaba na si kila mtu anaweza kuwatumikia kwa dhati wananchi, na kwamba kiongozi anapaswa kuzifahamu kero za wananchi na kuziishi.
Lakini ili tupate amani, lazima vyombo vyetu vya ulinzi vifanye kazi kisayansi. Majeshi yetu, majeshi ya ulinzi, na bahati nzuri awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameimarisha sana majeshi yetu, majeshi ya polisi, majeshi ya magereza, majeshi ya uhamiaji. Hivyo ni vyombo muhimu na vyombo vya usalama ni vyombo muhimu katika kuleta amani, lakini hawawezi wakaleta amani kama wao maisha yao hawana amani.
Aidha, Dr. Magufuli ambaye amekuwa akishangiliwa na umati mkubwa wa wananchi waliokuwa wanaziba barabara kwa lengo la kutaka kumsikia, amewataka wananchi kumchagua yeye kupitia CCM kwa kuwa ndiyo chama chenye ilani bora na ahadi za ukweli, huku akiwazodoa UKAWA kwa kutokuwa na ilani ambayo ni mkataba kati ya watawala na watawaliwa.
Yao hawatawaonyesha kwa sababu hakuna ilani ya UKAWA. UKAWA ni mkusanyiko wa vyama karibu vitano vingapi. NCCR ina ilani yake, Chadema ina ilani yake, CUF ina ilani yake. Kwa hiyo wameshindwa kutengeneza ilani ya yale watakayoyatekeleza kwa wananchi. Unapomchagua kiongozi ni mkataba kati ya kiongozi huyo na wananchi wake. Usipoyaandika yale utakayoyatekeleza, maana yake unataka kuwatapeli wananchi. Chagueni serikali ya Chama cha Mapinduzi itakayowafanyia kazi Watanzania wote, na kwa bahati nzuri na ilani.
Dr. Magufuli anatarajiwa kuendelea na ziara yake ya kusaka ridhaa wa Tanzania kuliongoza taifa la Tanzania, ambapo Jumatatu ya Septemba mosi anatarajiwa kuendelea na kampeni zake mkoani Ruvuma. Emmanuel Buhohela, ITV, Ludewa, Njombe.